Kanisa tusimame kuheshimu Mungu, kuheshimu neno la Mungu.
Tusimame, you may raise up, stand up to respect the word of God. Stand up. Stand up. Stand up to respect the word of God. Tusimame kwa kumheshimu Mungu wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Mucyo Veronica,
By name I go, my name is Mucyo.
natokea Ohio, Dayton.
I'm from Ohio.
Nafurahi kuwa pamoja na nyinyi. Mtaweza mkakaa. Mungu awabariki.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hii neema na kibali cha kuwa mbele zenu.
I thank God for this grace. Amen.
Nashukuru Mungu kwa gisa aliniwezesha kusimama hapa.
I thank God.
Wakati nilisikia kwamba mimi ndo ndatoa neno, nilisema mimi ni nani kusema nitoe neno? Lakini neema ya Mungu na mawazo yake juu ya mwanadamu sio kama yetu. Nashukuru kundi la Come to Jesus, viongozi wote kwa kuona ni vyema na mimi nitoe neno lake. Nashukuru kamati na baraza lote la hili kanisa. Mungu awabariki. Sio rahisi kupana madhabahu kwa watu wenye haujui, kwa watu wenye utaenda kuona ya mara kwanza na hujui wenye wataenda semea kwa hiyo madhabahu.
It's not easy to give an altar to the people that you don't know. The people that you see for the first time.
Mungu awabariki sana. Mtanisamee Kiswahili yangu na kwa sababu ya muda mrefu tunaenda tuna move iko kind of slow, ila mtanisamee, tutaenda kama Gisiru atatuongoza.
Yes. Amen. We have a translator here.
Bila kukawa.
Unaweza ukaenda tu kwa Kinyarwanda, tutatafsiri kwa Kiswahili.
Oh, okay. Can I have my Bible, my Kinyarwanda's Bible? Thank you. Murakoze. Tudatinze
Tunashukuru sana. Bila kuchelewa,
reka twinjire mu ijambo ryacu ry'uyu munsi.
tunaenda katika neno la Mungu la siku ya leo.
Iki giterane dufite intego yo kwiga icyatumye Yesu aza muri ino si.
Kwa hii mkutano tuko na teme ambayo inatuambia ni nini ambacho Yesu ni kwa nini Yesu alizaliwa.
Na ejo hashize wa abavugabutumwa benshi
Na wahubiri wa jana
balihubiri,
walihubiri,
barabwirije,
walisema,
numva binkoze ku mutima, ndavuga ngo ngende ndavuga iki,
vikanigusa ndani ya moyo wangu, nikasema mimi nitasema nini?
ariko Imana ni umwizerwa.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Uyu munsi turaganira ku bintu bitatu.
Na leo tutazungumzia mambo matatu.
Ejo baratubwiye ngo Yesu ninde,
Jana walituambia Yesu ni nani?
turamumenya ko ari umwana w'Imana,
Tukajua ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu.
turamumenya ko yaje gushaka icyari cyarazimiye,
Tukajua ya kwamba alikuja kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea.
turamumenya ko yaje kudukura mu byaha ngo aduhe ubuzima,
Tukajua ya kwamba alikuja kututoa katika dhambi atupatie uzima.
turamumenya ko yaje kuduhuza n'Imana ngo twongere tube abana bayo.
Tukajua ya kwamba alikuja kutukutanisha tena na Mungu ili tuwe wana wa Mungu.
Uyu munsi turaganira ukuntu yaje kutwereka ishusho y'Imana uko isa.
Na leo tazungumzia ni namna gani alikuja kutuonesha uso wa Mungu.
Tudatinze reka dusome muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 7
Bila kuchelewa tutasoma kitabu cha Yohana 14 na mstari ule wa 7
hadi kugeza ku wa 11.
mpaka ile mstari wa 11. Maandiko yanasema, kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, tuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu Huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amena.
Reka nanjye nsome mu Kinyarwanda.
Na mimi nitasoma kwa Kinyarwanda.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo iyaba mwaramenye mwaba mwaramenye na Data. Uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Filipo aramubaza ati databuja, twereke Data wa twese, biraba bihagije. Yesu aramubaza ati nabanye namwe iminsi yose ingana ityo kandi ntimwari mwamenye Filipo? Umbonye aba abonye Data. Niki gitumye uvuga uti twereke Data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri Data na Data akaba muri njye? Amagambo mbabwira sinjya nyavuga ku bwanjye, ahubwo Data uguma muri njye ukora imirimo ye, niwe ukora imirimo ye. Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mushobora kumva ko ndi kuvanga amagambo, ni ukubera ko imvugo zabaye nyinshi.
Mnasikia niko nachanga maneno kwa sababu maneno yamekuwa mengi.
Kandi kuvuga ijambo ry'Imana ntibyoroshe.
Na kusema neno la Mungu sio kitu cha kawaida.
Ariko kubw'imbaraga z'Imana n'Umwuka Wera turabishobora.
Lakini kwa nguvu za Mungu na neema au na Roho Mtakatifu tutaweza.
Uyu Yesu twiriwe tuvuga guhera ejo,
Huyu Yesu ambaye tulianza kumzungumzia toka jana,
n'abigishwa biwe yari yarabacanze, ntibamenyaga uwo ari we.
Hata wanafunzi wake hawakujua ya kwamba yeye ni nani.
Ntibamenye ko ari Imana yari iri muri bo.
Hawakumjua kwamba Mungu alikuwa pamoja nao.
Ariko Imana kuko ari umuhanga ntiyabonye ko yoza mu ishusho yayo.
Lakini Mungu ambaye alikuwa mwenye nguvu can you repeat that?
Ntiyabonye ko iza mu ishusho y'ubumana bwayo.
Hakupenda kuja kama Mungu peke yake.
Ahubwo yabonye yuko agomba guca mu mwana w'umuntu.
Lakini alipenda awe kama mwanadamu.
Ndi gusoma ano magambo,
Nikisoma haya maneno,
natekereje ku gukomera kw'Imana n'ubwiza bwayo.
Nimeanza kutafakari nguvu za Mungu.
Imana ifite ubwiza ku buryo itari kuza mu bumana bwayo.
Mungu alikuwa na nguvu mpaka pale ambapo hakupenda kuja kama Mungu.
Nkunda amakuru ya Musa.
Ninapenda sana neno la Musa.
Urebye mu Kuva igice cya 33,
Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 33,
ku murongo wa 10 na 18,
sura ile ya 18,
igice cya 23,
sura ya 23,
hatwereka yuko
maandiko yanasema
nta mwana w'umuntu ufite ububasha bwo kubona Imana.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumuona Mungu.
Musa yagerageje kuyisaba kubona ubwiza bwayo no kureba mu maso hayo,
Musa alitamani sana amuone uso wa Mungu,
ariko ntibyakunze.
Lakini haikuweza kuwezekana.
Imana yaramubwiye ngo umwana w'umuntu ugihumeka,
Mungu akamwambia ya kwamba mtu yoyote ambaye anapumua, ambaye anavaa huyu mwili ambayo ni mwili na damu, Hawezi kuona uwepo wa Mungu.
wambaye uyu mubiri twambaye w'inyama n'amaraso, ntashobora kubona ubwiza bwayo. Ariko yagiriwe amahirwe kuko yabonye inyuma h'Imana.
Lakini alipata neema ya kuona nyuma ama mgongo wa Mungu.
Ibyo biratugaragariza gukomera kw'Imana.
Hiyo inatuonesha ukuu wa Mungu.
Biratugaragariza ubwiza bw'Imana Imana yibitseho.
Hiyo inatuonesha sana uwezo wa Mungu.
Iyo iza nk'ubumana bwayo,
Angekuja kama Mungu peke yake, Angeweza.
yari ibishoboye. Yari ibishoboye kuza nk'Imana.
Angeweza kuja kama Mungu peke yake.
Ariko kubw'intege nke za muntu,
Lakini kwa sababu ya uwezo wetu mdogo kama wanadamu,
ntabwo yari kuza mu bumana bwayo.
Angeweza kuja kama Mungu.
Niyo mpamvu iri jambo ritubwira ngo
Ndio maana neno hili linasema
Yesu uri muri mwe, kuba mwaramubonye,
Yesu ambaye iko ndani yetu, kama vile tulipata neema ya kumuona, huyo ndiye Baba, huyo ndiye Mungu,
uwo niwe Data, uwo niwe Mana, uwo niwe Mana, nta wundi Data wa twese ni uwo nguwo.
Huyo ndiye ambaye ni Mungu, ambaye ni Baba wetu mimi na wewe.
Mbabwire namwe inshuti zanjye uyu munsi,
Ninawaambia leo rafiki zangu,
Uyu Yesu mwamenye,
Huyu Yesu ambaye tumemjua,
nta wundi niwe Data,
hakuna ambaye ni Baba,
nta wundi umwihishe inyuma.
Hakuna ambaye amejificha nyuma yake.
Abafilozofi bakunze kubijyamo cyane,
Wafilosofia wanaviingia ndani sana,
bagashaka kumutandukanya,
wanataka kuleta utofauti,
bagashaka kuvuga ko hariho Yesu
wanataka kusema ya kwamba pako Yesu na pia pako Mungu,
hakaba n'Imana, ariko Yesu ni Imana mu bumana bwe.
Lakini tunajua kwamba Yesu ni Mungu peke yake.
Usomye igitabo cya Yohana 1:18,
Ukisoma kile kitabu cha Yohana 18,
1:18,
kile kitabu cha Yohana 1:18,
utaweza ukasoma kwa Kiswahili.
Maandiko yanatuambia kile kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana wa pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Amena.
Amen. Yesu ashimwe.
Amen.
Ngo nta wigeze kumenya Imana,
Hakuna aliyeweza kumuona Mungu, kumjua Mungu.
nta wigeze kuyibona,
Hakuna aliyeweza kumuona Mungu
usibye Yesu Kristo
bila sio Yesu peke yake,
waje akatwiyereka tukamumenya,
ambaye aliyekuja akajionyesha kwetu,
kandi nawe yari Imana.
Ambaye yeye aliyekuwa ni Mungu.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Turakomeza.
Tunaendelea.
Rero intego ya Yesu kuvukira muri ino si, umenye ko yaje kutwereka ukuntu Imana isa byuzuye.
Yesu alikuja kutuonesha vile ambavyo Mungu anafanana.
Abamumenye, abamubonye, mumenye ko mwabonye Imana mu ishusho yayo yuzuye.
Wale ambao walimjua, wale ambao walimuona, Mjue ya kwamba mlimuona Mungu ambaye katika ukamilifu wake.
Ntimutegereze iyindi Mana, nta wundi Mesiya tugitegereje.
Tusimngoje Mungu mwingine. Hakuna mwingine Mesia ambaye tunamsubiri, ambaye ni yule ambaye alikuja.
Yaraje. Yaraje.
Yesu alikuja.
Ishusho yiwe yagaragariye muri Yesu,
Uso wake ulionekana katika Kristo,
kandi yakoze icyo yari agomba gukora.
Na aliweza kufanya kile ambacho alitarajia kukifanya.
Abavugabutumwa b'ejo bavuze ngo yari yaje gushaka icyari cyarazimiye.
Watu wengi walisema ya kwamba Yesu alikuja kutafuta kilichopotea.
Yaje kudukura mu byaha ngo aduhe ubugingo buhoraho.
Alikuja kututoa katika dhambi na atupatie uzima wa milele.
Reka tudatinze, reka tujye ku cya kabiri.
Bila kuchelewa, twende katika cha kusudi la pili.
Intego ya kabiri, Yesu yaje kutwereka urukundo rw'Imana.
Kusudi lake la pili, alikuja kutuonesha upendo wa Mungu.
Ushobora kwibaza ukuntu bagiye bavuga ku rukundo cyane,
Utaweza kujiuliza namna gani waliweza kuzungumzia upendo zaidi,
ariko urukundo rw'Imana ruratangaje.
Lakini upendo wa Mungu unashangaza sana.
Ngo Imana yonyine ni urukundo.
Mungu peke yake ni upendo.
Imana yonyine ni urukundo.
Mungu peke yake ni upendo.
Bivuze ko n'abatunze iyo Mana bagomba kuba urukundo, kandi bagomba kuba bafite urukundo.
Nasema ya kwamba wote ambao wanamfuata huyu Mungu ama ambao wanamjua huyu Mungu wanatakiwa kuwa na huyu upendo.
Reka dusome Yohana wa mbere, igice cya 4 umurongo wa 10.
Acha tusome Yohana wa kwanza, Ile sura ya 4 na mstari wa 10. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, maandiko yanasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwapatanisha kwa dhambi zetu, kuwa patanisho kwa dhambi zetu. Amena.
Anzia ku ine, anzia ku 9.
Tunasoma kuanzia 9. Biblia inasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Amena.
Ibyo sinenda kubisubiramo cyane kuko ejo barabivuze ukuntu yaduhuje n'Imana,
Hii sitairudia sana kwa maana jana walisema vile Kristo alitukutanisha na Mungu,
ariko ndashaka kuganira cyane ku rukundo rw'Imana.
Lakini nataka kuzungumzia sana zaidi kwa katika upendo wa Mungu.
Urebye mu by'Imana itugomba,
Ukiangalia vile ambavyo Mungu anahitaji Ni upendo.
ni urukundo. Barangije no kubibaza abana hano,
Walikuwa wakiuliza hata watoto hapa,
itegeko rikomeye ni urukundo.
Ukiangalia ile amri ya kwanza ni upendo.
Ese ko Yesu yaje akadupfira?
Ukiangalia vile Mungu alitufia,
Ni ikibazo mfite.
Ndiyo swali ambayo niko nayo.
Ese ko Yesu yaje akadupfira?
Vile ambavyo Mungu alitufia,
Yesu
vile ambavyo Yesu alitufia,
akitanga akadupfira byose akabikora,
akajitoa akakufa kwa ajili yangu mimi na wewe,
kandi akabikora kubw'urukundo,
na yote akayafanya kwa sababu ya upendo.
kandi atugomba yuko natwe dukundana.
Na pia anatuhitaji mimi na wewe tuweze kupendana.
Ese turakundana koko?
Swali ni mimi na wewe tunapendana kweli?
Ese urwo rukundo Yesu yatuzaniye turarufite?
Na huyo upendo ambao Kristo aliuleta mimi na wewe tuko nao kabisa.
Ese turarutunze?
Tunaweza kuutunza?
Ese turarutanga mu bantu tuvukana cyangwa se tubana mu buzima bwa buri munsi?
Je, upendo huyo tunaupana katika watu ama wale ambao tunakutana nao kila siku?
Ijambo urukundo riroroshe,
Neno upendo liko rahisi sana.
riroroshe kurivuga, biroroshe kuba wabwira umuntu ko umukunda,
Liko rahisi sana kulisema. Liko rahisi sana kuambia mtu kama unampenda.
ariko biragoye kuba ari ibya nyabyo ku mutima.
Lakini ni vigumu sana kukua ndani katika moyo.
Biroroshe kuba wabwira umuntu
Ni rahisi sana kuvisema kwa mtu
cyangwa se ukamwereka ko umwishimiye,
au kumuonesha mtu kama unamfurahia,
nyamara mu mutima atari ko bimeze.
Lakini ndani ya moyo wako sio hivyo ambavyo hivyo.
Ni nayo mpamvu Imana yashatse ko rino tegeko riba itegeko rikomeye.
Ndio maana Mungu alifanya hii kuwa amri kubwa zaidi.
Nuko ryoroshe kumva,
Ni kwa sababu ni rahisi sana kulisikia,
ariko rigoye gushira mu bikorwa.
Lakini ni vigumu sana kulitia katika matendo.
Uyu mugoroba w'uyu munsi
Katika jioni hii ya leo,
ndashaka kukubwira yuko
ninataka kukuambia ya kwamba
waba ukora ibintu byose,
unaweza kwa kuwa unafanya mambo mengi ama vitu vyote,
ariko utuzuza ino ntego ya Yesu yamuzanye,
lakini kutimiza hii amri,
utuzuza iyi ntego ya Yesu yamuzanye yo kutwereka urukundo rw'Imana,
lakini usipotimiza hii amri ambayo Kristo aliyoileta kwetu,
utarufite muri wewe, utarutanga,
usipokuwa nayo ndani yako, usipoipana,
ntacyo uba uri gukora.
utakuwa hufanyi kitu chochote.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Urukundo ni ikintu gikomeye.
Upendo ni kitu kikubwa sana.
Ndagusaba ngo nuzaza ushaka kubwira mugenzi wawe ko umukunda, uzaza ubanza ubitekerezeho cyane,
Ndio maana ninakuomba sana, usiwe unaambia rafiki yako kama unampenda, unatakiwa kwanza uweze kulitafakari zaidi.
kuko ngo rurihangana,
Kwa maana unavumilia, kwa maana halujivuni,
ntirwirarira, ruca bugufi,
unajishusha chini,
rugirira neza bose.
unafanya mambo mema.
Urukundo rurakomeye,
Upendo uko na nguvu,
rukubiyemo byose dukeneye.
uko ndani kila kitu ambacho tunavyohitaji,
Icyampa buri wese akuzuza iyi ntego.
kila kitu chote ambacho tunahitaji kufanya hili amri, kila ambacho kitakupatia kila mtu akaweza kuelewa,
Icyampa buri wese akarutahura uko rukwiriye. Icyampa buri wese
kitakachoweza kumpatia kila mtu,
ntaruhekereze mu magambo gusa.
asibakizie upendo katika maneno.
Birashoboka ko twaba twicaye hano,
Inawezekana sisi wote tunaweza kuwa tumekaa hapa, tunaimba, tunafurahi,
turaririmba, turanezerwa, ariko nimba mu mutima wawe,
lakini ndani ya moyo wetu
nimba ugifite kureba uyu nguyu ukavuga ngo uyu ni uyu, uyu ni uyu,
unaweza ukaangalia huyu mtu huku unasema huyu ni huyu na huyu ni yule, utakuwa haufanyi kitu chochote.
ntacyo uri gukora. Mureke dukundane, mureke twuzuze intego ya Yesu Kristo,
Muache tupendane, muache tutimize hii amri ya Kristo Yesu,
mureke twuzuze umugambi w'Imana ku isi.
muache tuache hii misio ya Mungu katika dunia.
Imana ni urukundo, n'abayikorera bagomba kuyikorera mu rukundo.
Mungu ni upendo, na sisi ambao tunaomtumikia ama wale ambao wanaomtumikia wanatakiwa kumtumikia Bwana katika upendo.
Imana ni urukundo, ntijya ibana n'abangana,
Mungu ni upendo, anapenda kubaki na wale,
ntijya ibana n'abantu badakundana.
apendi kubakia na wale ambao wanakataana.
Kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda.
Penda rafiki yako kama vile unavyojipenda wewe.
Kandi impamvu Imana yakoresheje iryo jambo
Sababu ambayo Mungu alitumia hilo neno
ni ukugira ngo ubanze wikunde ubwawe,
ni sababu kwanza tuweze kujipenda sisi wenyewe, tuweze kujipenda sisi katika uso na sura ya Mungu, ndio sasa tuweze kupenda watu wengine, kwa sababu kama tujipendi sisi katika Wa Mungu, Tutaweza kumpenda na watu wengine katika upendo kamilifu.
ubanze wikunde mu ishusho y'Imana, numara ubone gukunda mugenzi wawe. Kuko niwikunda mu ishusho y'Imana, Uzakunda mugenzi wawe byuzuye. Hari abantu bavuga ngo ntibishoboka.
Kuna watu wengine wanasema haiwezekani,
Ariko birashoboka kuko dufite Umwuka Wera ubidushoboza.
Lakini inawezekana kupitia Roho Mtakatifu ambaye anayetuwezesha.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Mureke dukundane.
Mwache tupendane,
Mureke twuzuze intego ya Yesu.
Mwache tutimize amri ya Yesu Kristo.
Mureke dukundane.
Mwache tupendane.
Yesu yaradukunze.
Bwana alitupenda.
Abavugabutumwa bavuze neza, baravuga ngo ntacyo yaduciye.
Watangazaji wa neno walisema ya kwamba hakuna kile ambacho alichokiacha.
Ah, ah. Ntacyo yaduciye, hatukukua kitu.
Watumishi wa Injili walisema ya kwamba sisi hatukukuwa kitu.
Ni ubuntu bwayo gusa.
Ni kwa sababu ya neema yake.
Ntacyo twari dushoboye.
Tulikuwa hatuwezi lolote.
Ngo inama yarateranye habura n'umwe.
Walifanya maréunion na maréunion, lakini pakakosekana hata mtu mmoja.
Ariko Yesu araza kubw'urukundo.
Lakini Yesu akakuja kwa sababu ya upendo.
Ubwo yaje kubw'urukundo, ndagusaba nawe ngo uyu munsi
Lakini alikuja katika upendo. Ndio maana nakuomba siku ya leo,
umugambi w'Imana ntuwupfushe ubusa mu buzima bwawe.
Hiyo mission ya Mungu siweze kuiacha iende bure.
Kuba waramumenye,
Kama vile uliweza kumjua Mungu,
ntibihekere gusa hano mu isi,
isibakilie tu hapa duniani, mpaka iweze kukufikisha katika uzima wa milele.
ahubwo bizaguheshe n'ubugingo buhoraho. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Dusomere mu Baroma 5:8.
Tunaenda kusoma kitabu cha Waroma, cha Warumi sura yake ya 5 na mstari wa 8.
Wa 8.
Tutasoma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 5. Biblia inasema,
Warumi 5:8.
Warumi 5:8, maandiko yanasema, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Amena.
Amen. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Ijambo ry'Imana rivuze ngo ntago yapfuye turi abakiranutsi.
Biblia inasema kwamba Yesu akufa pale ambapo tungali watu wema.
Hakukufa, ntago yapfuye kubera ko turi abakiranutsi, ariko yapfuye turi abanyabyaha.
Amen. Lakini alikufa sisi tukiwa wenye dhambi.
Biragoye kuba wagirira neza umuntu wakugiriye nabi.
Ni vigumu sana kumfanyia mtu mema ambaye alikufanyia mabaya.
Ariko Imana yo yatugiriye neza mu gihe twe twayigiriye nabi.
Lakini Mungu alitutendea mema wakati sisi tulimtendea mabaya.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Biragoye kuba wanafasha mugenzi wawe yagusitayeho gusa.
Ni vigumu sana kumsaidia rafiki yako ambaye yeye alishakuumiza tayari.
Ariko Imana yo yabidukoreye kandi yanga icyaha urunuka.
Lakini Mungu aliweza kutufanyia hivyo na japokuwa anachukia dhambi kama kitu kikubwa.
Urwo rukundo ntitukarupfusha ubusa.
Lakini huyu upendo hatuwezi kuuacha uende tu kama bure.
Urwo rukundo ntitukarupfusha ubusa.
Huyu upendo hatuwezi kuuacha uende kitu kama bure.
Ejo bakomeje gukora amateyatere.
Jana walifanya movie pale wakicheza mateatre.
Ndavuga ngo nimba ari ryo herezo ry'abana b'abantu birababaje.
Akasema ya kwamba kama huyu ndio utakuwa mwisho wa wanadamu itaumiza sana.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi,
Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema ama Mungu wa msamaha,
aracyari ku ntebe y'imbabazi arategereje.
Bado angali katika kiti chake cha rehema huku anasubiri.
Reka dusome mu Baefeso 2 kane no kuri 5.
Tunaenda kusoma kitabu cha Waefeso. Waefeso ngapi?
2:4 mpaka ku 5.
Na kusoma Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 4 hadi 5, Biblia inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. 5 inasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Amena.
Reka nsome mu Kinyarwanda.
Tunasoma kwa Kinyarwanda.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu. Ubuntu nibwo bwadukijije. Amen.
Amen.
Imana ntabwo yadukijije ifite iyindi purpose.
Ahubwo yari ifite purpose yo kudukura mu cyaha kugira ngo twongere tubane nayo.
Mungu hakuweza kutuponya akiwa na kusudi lingine, lakini aliweza kutuponya akiwa na kusudi ili tuwe mbele yake.
Nuko gusa ari umutunzi w'imbabazi.
Ni kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema.
Nuko gusa yuzuye ubuntu busaga.
Ni kwa sababu yeye ana utu ambao si wa kawaida.
Ngerageje kubitekereresha ubwenge bwa muntu,
Nikiangalia kuvitafakari kama mtu wa kawaida, siwezi kupata majibu.
njye sinabishobora. I'm being honest.
Hiyo ni kweli ambayo inatoka moyoni mwangu.
Njye sinabishobora.
Siwezi kuweza.
Ariko iyi Mana yo yarabishoboye.
Lakini Mungu huyu aliweza kuyaweza.
Icyubahiro ni icy'Imana.
Utukufu ni wa Mungu.
Icya gatatu,
Kitu cha tatu,
intego y'Imana yaje kutwereka imbaraga zayo.
Kusudi la Mungu alikuja kutuonesha nguvu zake.
Yesu yaje kutwereka imbaraga z'Imana.
Yesu Kristo alikuja kutuonesha nguvu za Mungu.
Abinyujije mu gukiza abarwayi,
Akavipitia katika uponyaji wa watu,
guhagurutsa ibirema,
akiponya viwete na vilema,
gukiza n'impumyi.
Na wale ambao wasioona wapate kuona.
Reka dusome Matayo 4,
Tuenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 4,
24.
Mstari wa 24. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari ule wa 24. Biblia inasema, na habari zake zikaonekana katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Amena.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Kubw'urukundo rwayo, ntiyagumye aho gusa,
Kwa sababu ya upendo wa Mungu, hakubakia tu kama mtu wa kawaida,
ahubwo yabonye yuko
lakini aliona ya kwamba
ko dukeneye no gukira.
Kwa maana tunahitaji, aliona kama tunahitaji pia uponyaji.
Twari dukeneye gukira n'indwara z'umubiri.
Aliona ya kwamba tunahitaji uponyaji wa mwili.
Kera kose nta muntu wahagurutsaga ibirema.
Kuanzia vitabu vya mwanzo hakuna yule ambaye alikuwa anasimamisha vilema.
Nta wakizaga abarwayi.
Hakuna yule ambaye alikuwa anaponya wagonjwa.
Ariko Yesu ageze mu isi, ibyo byarabaye.
Lakini Yesu alipokuja, hivyo vikaweza kutokea.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
N'uyu munsi arakora.
Na leo lazima aweze kufanya.
N'uyu munsi abarwayi barakira.
Na leo wagonjwa watapokea uponyaji.
N'uyu munsi ibimuga birahaguruka.
Na leo viwete vitatembea.
N'uyu munsi impumyi zirabona.
Na leo vipofu wataweza kuona.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Uyu mugoroba w'uyu munsi,
Katika usiku wa leo,
ntabwo nzi indwara urwaye.
Sijui ni ugonjwa gani ambao uko nao.
Bakomeje kutubwira ukuntu yadukunze, batubwira n'intego ziwe nyinshi.
Wahubiri walizidi kusema ya kwamba ni namna gani Yesu Kristo aliweza kutuponya.
Ntiyaje gukiza umutima gusa, ahubwo yaje gukiza n'umubiri.
Hakuja tu kuponya mioyo yetu, lakini alikuja pia kuponya na miili yetu.
Wewe wamumenye,
Kwa sisi ambao tuliomjua, wewe ambao unamtunza,
wewe umutunze, ntabwo yaje gukiza umubiri wa umutima wawe gusa, ahubwo yaje gukiza n'umubiri.
hakuja tu kuponya moyo wako peke yake.
Ntugahe Satani imbaraga.
Usimpatie shetani nguvu.
Ntukamuhe ububasha
Usimpatie shetani mamlaka
yo gutegeka umubiri wawe mu gihe utunze Kristo.
Aweze kumiliki mwili wako pia na Kristo yuko ndani yako.
Kuko Yesu igihe yaje,
Kwa sababu Kristo alipokuja,
imibiri y'abantu yabonye amahoro.
Mwili wa wanadamu uliweza kupata amani.
Aho yageraga mu masinagogi,
Wakati alipokuwa akitembea katika masinagogi, Vipofu waliweza kuona.
impumyi zarabonaga. Nawe ushobora kuba ufite ikibazo kikugoye,
Na wewe unaweza kana uko na shida ambayo inakusumbua,
ariko ukumva yuko wakijijwe byararangiye.
Lakini unasikia kwamba uliokoka na yote yakakwisha.
Abakristo dukunze kugira intege nke
Sisi wa Kristo tunapenda sana kuwa na nguvu ndogo
zo kumva yuko ibibazo ni ibyacu, nta kibazo.
Ya kusikia kwamba kila shida zote ni za kwetu,
Ariko waribeshe.
Lakini tumejidanganya.
Yesu arashobora byose.
Yesu Kristo anaweza yote.
Yesu ashoboye gutegeka umutima wawe, akaba umukiza w'ubugingo bwawe, akaba n'umukiza w'umubiri wawe.
Yesu anaweza kufanya moyo wako na pia kuwa mponyaji wa maisha yako na pia mponyaji wa kila kitu chako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Uyu mugoroba w'uyu munsi,
Katika jioni ya magharibi ya leo,
utaha umenye yuko
uende nyumbani unajua ya kwamba
Satani atagomba kuzaza avangira ubuzima bwawe uko ashaka.
Shetani asizoee tena kuja katika maisha yako vile ambavyo anataka.
Batubwiye yuko Yesu ari umwana w'Imana.
Walisema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Rero kuba utunze Imana ishobora byose,
Kwa sababu wewe umemtunza Mungu ambaye anaweza yote,
sinzi nimba usobanukiwe umugabo utunze.
sijui kwamba unamwelewa yule ambaye yuko ndani yako.
Sinzi nimba ushobora gusobanukirwa imbaraga ziri muri uwo mugabo utunze.
Sijui ya kwamba unaweza kujua ni nguvu gani ambazo ziko katika huyo mtu ambaye yuko ndani yako.
Niyo mpamvu Satani atagomba kukuvangira uko ashaka.
Ndio maana adui hawezi kuja katika maisha yako vile ambavyo anataka.
Nazaza azana indwara,
Asije anaita magonjwa,
azanye indwara uzaza umubwira yuko mfite umugabo ushoboye gukiza indwara zose.
akileta magonjwa naambia kwamba niko na Mungu ambaye anaweza kuponya magonjwa yote.
Mfite umugabo wazanye imbaraga, wampaye ububasha ku bw'izina ryiwe, nkabona amahoro mu mubiri wawe.
Nina Bwana ambaye amenipatia uweza na kupitia jina lake nitapata amani.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Ntukongere kwemerera indwara kuzita izawe.
Usikubali kuita magonjwa kwamba ni ya kwako.
Hari abantu bakunda kuvuga ngo njye iyi ni indwara yanjye, ngo kandi ntago yakira.
Kuna watu ambao wanasema ya kwamba haya ni magonjwa yangu.
Birababaje kuba uri umukristo utunze Yesu ariko wemera indwara kuba izawe.
Inaumiza sana kuona uko Mkristo lakini unasema ya kwamba ushajipatia majina ya magonjwa fulani.
Uyu mugoroba w'uyu munsi ndakubwira ngo uyu Yesu turi kuvuga
Katika jioni ya leo nakwambia kwamba huyu Yesu ambaye tunayemhubiri anaweza kila kitu.
ashoboye byose, ashoboye byose, ashobora guhumanura uwo mubiri wawe, ashobora kuguha amahoro.
Anaweza mambo yote. Anaweza kubadilisha mwili wako. Anaweza kupatia amani.
Ntukongere kwemerera Satani ngo akuvange,
Usiwezi kumkubali adui katika maisha yako, kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa zaidi.
kuko utunze umugabo ukomeye kandi ufite imbaraga. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ntiyerekeye aho ngaho,
Bwana kuweza kuishia hapo.
yagiye akiza abantu imyuka mibi.
Alienda akatoa hata mapepo.
Reka dusome igitabo cya Marko 5:1 kugeza kuri 7.
Tunaenda kusoma kitabu cha Marko sura ile ya kwanza
5. Sura ya 1 to 7.
5 to 14, 1 to 7, okay. Tunasoma kitabu cha Marko wa kwanza, Marko sura ya kwanza mstari ule wa 5.
Sura ya 5.
Sura ya 5.
Acha nisome kwanza.
Okay. Tunaanza kwa Kinyarwanda.
Bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abagederani. Yomotse uwo mwanya umuntu utewe n'abadayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva, ntawari kumubona icyo ashobora kubohesha naho waba umunyururu, kuko kenshi bamuboheshaga ingoyi amaguru n'iminyururu n'amaboko, maze ingoyi akazicagagura n'iminyururu akayivunagura. Ntihagira umuntu ubasha kumuhosha iteka ryose. Amanywa nijoro yahoraga mu mva no ku misozi, asakurizayo yikebesha amabuye. Abonye Yesu akiri kure, arirukanka aramupfukamira, ataka ijwi rirenga ati: "Duhuriye he Yesu, mwana w'Imana usumba byose? Ntihahirije Imana, ntunyice urupfu rw'agashinyaguro." Amen.
Amen. Kwa Kiswahili inasema, wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu amekuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ina nini nawe Yesu, Mwana wa Mungu uliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Amina.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Nihuse.
Nikikumbuka, nikienda kwa haraka,
Nihuse. Uyu Yesu yaje gukuraho imiyaga mibi.
Huyu Yesu alikuja kuondoa nguvu za hewa mbaya.
Imiyaga mibi ndi buvugeho uno mugoroba,
Haya mapepo ambayo niko nayazungumzia magharibi ya leo,
ndibanda ku miyaga mibi yo mu mwuka.
Ilikuwa iko katika vitu vibaya ambavyo viko ndani ya hewa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Uyu muntu yararwaye amadayimoni agaragara.
Huyu mtu alikuwa na mapepo ndani yake ambayo yanaonekana.
Byari byoroshye kuyabona.
Vilikuwa viko rahisi sana kuviona.
Ariko twebwe kuri uno munsi,
Lakini sisi siku ya leo,
abantu dufite imiyaga myinshi itagaragara.
Watu wengi wako na roho nyingi za ndani yao ambayo isiyoonekana.
Uyu munsi naje kugutangariza ko
Leo nikuja kutangazia ya kwamba
Yesu yazanye imbaraga zikuraho imiyaga mibi.
Yesu alileta nguvu ambayo inaondoa mapepo mabaya.
Isi ya none yoroheje iyo miyaga mibi,
Dunia ya leo imefanya hiyo roho mbaya
iyigira ibintu bisanzwe.
Ikafanya kama ni vitu vya kawaida.
Ibyo utunze byonyine
Yale ambayo uko nayo peke yake
bishobora kukubera imiyaga mibi.
Inaweza kukua mapepo mabaya.
Ugasanga umuntu atunze nka telefone,
Unakutana mtu ambaye iko na simu yake,
ayikoresha nabi kubw'umwuka mubi w'ubusambanyi.
Hiyo simu yake unakuta anaitumia katika kupitia mapepo mabaya ambayo yuko ndani, mambo ya uzinifu.
Uyu mugoroba w'uyu munsi, Yesu agukurireho imiyaga mibi.
Siku magharibi ya leo, Yesu aweze kukuondolea hiyo mapepo mabaya.
Uyu mugoroba w'uyu munsi, Yesu agukurireho imiyaga y'intekerezo mbi.
Magharibi ya leo, Yesu aweze kukuondolea hizo roho ambazo zinaleta mawazo mabaya.
Yesu afite urukundo twaruvuzeho,
Yesu ana upendo ambao tuliozungumzia,
afite n'imbaraga zishoboye byose.
Iko na nguvu ambazo zinaweza kila kitu.
Abigukorere mu izina rya Yesu.
Aweze kuyakutendea leo katika jina la Yesu Kristo.
Iki giterane ntikigendere ubusa.
Hii mkutano isiende bure.
Njye uri kubibabwira, mbifiteho ubuhamya.
Ni ambaye niko nawaambia haya, Ninajua haya.
Uyu Yesu yangezeho,
Huyu Yesu ambaye alikuja katika maisha yangu, simkamati kama mtu wa kawaida,
sinkimufata nk'umuntu usanzwe, ahubwo imbaraga ziwe narazibonye, niyo mpamvu nzibahamiriza.
lakini nguvu zake niliweza kuziona, ndio maana leo inahubiri mbele yenu.
Urukundo rwe rwangezeho,
Upendo wake ulikuja katika maisha yangu, umeweza kunikutanisha pamoja na ninyi.
rumpuza namwe, Imbaraga ziwe zingereho,
Nguvu zake zikaweza kuja katika maisha yangu, zikabadilisha maisha yangu.
zihindura ubuzima bwanjye, Niyo mpamvu ko ari umuntu ukomeye.
Ndio maana ni sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ana nguvu za zaidi, Ni mtu ambaye ni wa thamani sana.
Ni umuntu ukomeye, ni umuntu uhambaye. Uyu mugoroba w'uyu munsi, utaha umenye yuko Yesu yatwiyeretse mu ishusho yiwe bihagije,
Katika usiku wa leo, uende nyumbani unajua ya kwamba Yesu alijionyesha katika uso wake kamilifu,
kandi tugomba kumwemera nk'umwana w'Imana,
na sisi tunatakiwa kumwamini kama mwana wa Mungu,
tugakora icyo yadutegetse urukundo rwuzuye,
tukaweza kuweza kufanya kile ambacho alituambia katika upendo kamilifu,
kandi imbaraga ziwe zigakorera muri twebwe,
na nguvu zake ziweze kufanya kazi ndani yetu.
Haleluya.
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 Sinzi nimba muri kumva ibintu ndi kuvuga,
Sijui kama mnaelewa ambayo niko nayasema,
ariko uyu Yesu arakomeye.
Lakini huyu Yesu ni mwenye nguvu.
Uyu Yesu arakomeye.
Lakini huyu Yesu ni mwenye nguvu.
Sinzi nimba uzi utahura imbaraga z'uyu Yesu.
Sijui kama unaelewa nguvu za huyu Yesu.
Ngo yaduhaye ububasha bwo gukandagira inzoka
Alitupatia nguvu za kukanyaga nyoka Katika jina lake.
ku bw'izina ryiwe. Niyo mpamvu
Ndio maana
uyu mwaka ujya kurangira,
huyu mwaka ambao unaenda kuisha,
umwaka utaha,
mwaka ambao unayekuja,
uzamwinjiranemo nk'umuntu musha muri we,
uanzane pamoja na Yesu kama mtu mpya.
Uzatangirane nawe
Uanze huyu mwaka pamoja na Yesu na upendo kamilifu
nk'urukundo rwuzuye n'imbaraga ziwe zikorera muri we.
na nguvu zake ndani yako.
Ijambo ry'Imana rituganze, murakoze.
Jambo la Mungu liweze kukaa ndani yetu. Asante sana.